Yes, bana, mambo vipi? Ni muda mwingine na wasaa mwingine tena tunapata wasaa wa kuyachakata yale mengi ya kimichezo. Langu jina Njeva Othman na niko na Shabani, mwenyekiti wa tawi la Mpira Pesa. Shabani, kwema?
Naam, kwema, nashukuru Mungu.
Sawa sawa.
La, tunashukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kiko sawa.
Hongera kwa ushindi siku ya jana na kukaa juu ya msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara NBC Premier League.
Tunashukuru hata kama kawaida yetu, kwa sababu si mambo ya kuongoza kwetu tushazoea. Sisi tunashukuru, lakini hiyo ndio kawaida yetu kwenda kuongoza kwa kila sehemu. Lakini kama mwingine akienda kuongoza bahati mbaya, ila sie kwetu kitu cha kuongoza kwetu sio kitu cha ajabu sana.
Lakini wao wanasema hata mwaka jana waliongoza wengine, lakini mwisho wa siku Yanga bingwa.
Ya mwaka jana imepita, hii tunaangalia mwaka huu. Kwa hiyo huwezi kusema kila siku kwamba mimi jana ilikuwa hivi, si juzi ilikuwa a. Ya mwaka jana imepita, hii tunaangalia sasa hivi. Lakini sasa hivi Simba anaongoza, tuna goli 6.6, hatujaruhusu goli. Kwa hiyo na kingine kinatupa faraja, jana mabeki baada ya kuwazuia Namungo na wenyewe wameenda wamefunga. Kwa hiyo hilo wenyewe limetufurahisha.
Baada ya kuwazuia Namungo.
Tumewazuia Namungo na mabeki wameenda wamefunga. Yaani wale mabeki walikuwa wanawazuia kina Buswita na wameenda tena wamefunga. Alafu wamerudi wamezuia. Na ndio ubora wa timu. Huo ndio ubora wa timu.
Na imani yenu ni ipi sasa kwenye kurejesha taji ambalo mmelipoteza kwa misimu minne? Kwa sababu Young Africans wanasema kuteleza si kuanguka. Wao wako imara na wana imani ya kwamba watakuwa mabingwa kama ambavyo ilikuwa misimu yote, wanaanza pasina kuongoza, lakini mwisho wa siku wenyewe wanakuwa machampion.
Simba hatupendi kuwazungumzia wao sana. Sisi tunajizungumzia wenyewe, ndio maana sisi ni bora. Tukiwazungumzia wao tutakuwa tunawapa sifa fulani kama wao wanavyotuzungumzia. Sababu ukiwa mkubwa ndio inabidi uzungumziwe. Kwa hiyo wao mipango yao watajua wao, ila sisi target yetu kuchukua ubingwa na kwenye klabu bingwa kufika hatua za juu zaidi. Kwa hiyo sio kitu chema sana kuwazungumzia wao, kwa sababu hatuwezi kuzungumzia mdogo wakati sisi wenyewe ni wakubwa zaidi yao. Itakuwa ni kitu cha ajabu sana.
Iona jana pira likitembea, walau yale matumaini yamerudi. Sasa labda pengine tumwamini muamini moja kwa moja Selemani Matola mwalimu kuwa kocha mkuu wa klabu ya Simba, na wengine wamehoja kusema ya kwamba kama ndivyo anavyopanga kikosi vile na pira linatembea vile, kwa nini asipewe timu moja kwa moja?
Nampongeza Suleiman Matola. Kwanza nichukue nafasi hii maalum ya kumpongeza Suleiman Matola, mchezaji mwandamizi ambaye kacheza, lakini sasa hivi ni mwalimu ambaye kakaimu nafasi ya baada ya kuondoka mwalimu Fadlu Davids. Lakini kwenye mechi ambazo yeye kasimama kwenye benchi, then tumpata matokeo, na sio matokeo ya kubahatisha. Tumepata matokeo mazuri. Mechi ya kwanza tumeshinda goli 3-0 bila kuruhusu goli. Mechi ya pili tumeshinda goli 3-0 bila kuruhusu goli. Kwa hiyo kwa upande fulani nachukua nafasi hii kumpongeza, na najua kuna watu wengi labda watakuwa hawapendi kumpongeza kwa sababu ya maneno yanayozungumzwa, lakini mpira hauzungumzwi mdomoni, mpira unazungumzwa kwenye dakika 90. Kwa hiyo nadhani dakika 90, dakika 180 za Suleiman Matola tumepata pointi 6 na magoli 6. Kwake kongole, na nimwambie bro, kazi yake ni mzuri sana, lakini Simba bado tunahitaji mwalimu, na muda wakati ukifika mwalimu atatangazwa.
Lakini alikuwa anahusishwa Nasri Nabi, kocha wa zamani wa Young Africans na Kaizer Chiefs, vile vile Miguel Gamondi, lakini kocha wa Gaborone United pia anahusishwa. Pengine kati ya makocha hao na ungependa ni yupi labda Simba wafanye haraka kabisa kuweza kukamilisha usajili wake ambao unaona Simba atakwenda kuifikisha katika nchi ya ahadi? Tuanze kwa Nasri Nabi.
Hizo ni tetesi. Hizo ni tetesi. Lakini mwalimu Nabi na mfahamu ni mwalimu mzuri. Mzuri sana, ni mwalimu ambaye nimemuona kwanza ana maono ya kumuona kwamba nikimtoa Shabani hapa nikimweka sehemu nyingine atakuwa bora zaidi. Tumeona akamtengeneza kijana wetu wa Kitanzania ambaye mpaka sasa hivi anang'aa na nyota yake iko juu. Faisal Salum kamtoa kwenye nafasi ya kiungo namba 6, kaona huyu akicheza namba 10 atakuwa sawa, mpaka leo ni bora. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye ana target kubwa, lakini kwa upande wangu Gamondi hapana. Gamondi no, Gamondi hapana.
Kwa nini hapana?
Gamondi sio mwalimu mwenye ubora wa kufundisha klabu kubwa kama Simba.
Naona kafundisha Yanga.
Yanga ni timu ya kawaida, sio kama Simba.
Nabi kafundisha Young Africans.
Lakini ni mwalimu mkubwa, na ndio maana hata timu alizofundisha tumeona ni bora. Tumeona juzi katoka Kaizer na bado mwalimu ambaye kafundisha timu ambazo ziko vizuri, na hata hizo ofa tunazosikia kwamba Simba si nani, lakini kuna timu zingine kubwa na zenyewe bado zinamhitaji.
Tayari yuko kwenye mazungumzo na uongozi wenu.
Sijajua bado, lakini wakati ukifika tutajua. Maana siwezi kuzungumzia management ya klabu ya Simba wakati sijajua mipango yao ni nini.
Nitamani kumpata kocha Nasri Nabi.
Makocha wapo wengi wameomba. Nimesikia mwenyekiti wa bodi Mzee Magoli Kasema kuna watu zaidi ya 200 makocha wameomba. Kwa hiyo mchanganuo wa kocha gani bora, wakati ukifika tutasikia mwalimu wangu, kuna mwalimu gani anakuja kusupport timu yetu.
Vile vile tukitoka tukienda upande wa pili pale Mbeya, zilisikika kelele ya kwamba hatumtaki kocha aondoke, hatumtaki kocha. Kelele hizo labda ulizisikia Shabani?
Kwa nini wasimtake Eminem? Eminem si kocha wetu.
Eminem?
Eminem si yule mzee wa kununa.
Eminem ndo nani? Kocha tabasamu.
Tabasamu wala muda wote. Hata unamnunia nani? Mpira umesomeka kama mwenyewe bwana.
Uko serious.
Hamna userious ule katika mpira. Hamna. Wakina Mourinho wanacheka, makocha bora. Wakina wachezaji nyuma makocha wote bora wanacheka. Muda wote. Ila mi hatutaki kocha wetu Eminem aondoke.
Kocha wenu, yani unamaanisha kocha wenu kivipi yani?
Si yule kocha wetu mzuri Eminem kawafunga Simba. Hata kocha mbaya huyo.
Kocha wenu.
Eminem si ndo kocha wa nyuma mwiko, mbele no nyuma mwiko. Sasa kwa nini sasa aondoke? Kocha yule Eminem mzuri.
Kocha anaitwa klabu anaofundisha?
Eminem nyuma mwiko. Mwiko umegandia uchomoki. Kwa hiyo mwiko nyuma na kocha Eminem ni familia moja. Sasa unaenda kumuondoaje?
Yaani nyuma mwiko ni klabu.
Nyuma mwiko.
Iko wapi?
So ameandika wenyewe kwenye logo yao wale watu wa Jangwani, nyuma mwiko. Unaning'inia hivi mwiko.
Kumbe ni Yanga.
Nyuma mwiko. Kwa hiyo kocha amemtaka wenyewe. Kocha kawafunga Simba anatokaje?
Kwani unasajili kwa ajili ya kuifunga Simba?
Ndo si ndo furaha yao. Furaha yao kutufunga sisi. Si umeona pale mpaka mabango. Wewe ushaona Simba kwa nafasi ya 5 katika ubora wa Afrika. Ushaona bango? Tafuta bango hapa. Ukija nakupa 20,000. Lililoandika Simba kwa nafasi ya 5. Lakini mtu kafunga Simba mabango. Sijui nini kwenye jezi, sijui mabango. Hata wewe huoni kama hao. Kwa hiyo wale kwa sababu watu wa mabango na akili zao zinafanana na mabango, basi Eminem anawafaa.
Eminem
Wasimuondoe, anawafaa. Nashangaa wanakurupuka, oh, hatumtaki, hamumtaki nyie nani? Eminem ndo kocha wetu.
mko kwenye mchakato wa kutafuta kocha hivi sasa na mnasema CV nyingi za makocha zimetumwa, lakini sasa kama mnasema yule ni kocha bora, ikatokea wameachana naye katika kipindi hiki, mtakuwa tayari kumsogeza kwenye klabu yenu?
Yule kocha bora anawafunga Simba. Na ndio maana mimi napata pa ulakini. Ulakini naopata mimi mmoja tu. Kama mwalimu anawafunga Simba na wewe unaamini timu yako ni bora, unafukuzaje mwalimu? Kwa hiyo inaonekana Simba wanafungwa sio kwa sababu ya ubora wa mwalimu. Yaani iko wazi. Wanawafunga Simba sio kwa sababu ya ubora wa mwalimu, muamuzi au mipango yao nje ya uwanja. Kama ilikuwa mnamfunga mtu namba 5 katika ubora wa Afrika kwa ubora wa kocha, wasingemuondoa mwalimu. Kwa hiyo kumbe kuna mipango yao ya nyuma ya uwanja, ndio maana Simba anafungwa. Ndio maana mimi nasema kwa sababu wana mipango yao, wamwache Eminem aendelee.
Eminem.
Mzee wa kafanana naye Eminem ule.
Hilo jina mmelitoa wapi?
Yule nani? My name is Slim Shady. Eminem Slim Shady. Kafanana naye hapo muda wote.
Shabani, wameangusha alama 2 na ninyi mmeshinda dhidi ya Namungo Football Club magoli 3-0 ambayo amewafanya mwende mkakae kileleni mwa msimamo, tofauti wa magoli dhidi ya Singida Black Stars. Pengine advantage hii tushuhudie ama tutarajie mkiendelea kushikilia bomba mpaka mwisho wa msimu?
Ligi ndio kwa na mechi ya pili. Tunacheza mechi 30. Bado mechi 28. Ligi imesimama. Lakini tukirudi tutarudi na spidi zaidi. Nadhani mpaka watakaporudi wachezaji wetu hata wengine wale kwa majeruhi watakuwa wamerudi wa kina Majabel. Lakini hata wachezaji ambao wengine walikuwa hawajarecover vizuri na mwalimu atakuwa tayari kashapatikana, kwa atakuja kuongeza nguvu chini ya mwalimu Suleiman Matola. Kwa hiyo mimi nadhani tutakaporudi tutarudi na spidi nyingine kubwa.
Dakika moja pekee kumwelezea Budo Mutale na performance yake uwanjani siku ya hapo jana.
Mtu hatari. Anakaba, anashambulia, ana uwezo wa kumiliki mpira. Winga hatari. Simba tuna wachezaji bora sana. Na jana tumedhihirisha, nimeona mpaka Semfuko aliingia akakamata dimba lake pale katikati. Lakini nimemuona yule ambaye watu walikuwa wanasema wametupola amekuwa garaza, lakini yule ndo kwa namtaka Alassane Maodo Kante. Yule ndo na ndo midfielder ya Simba ya mpira kwa asili ya klabu ya Simba. Kwanza mtu ana weight kaenda juu,
Kuna Kante afu kuna Conte.
Alassane Kante.
Yule wao anaitwaje?
Alassane Maodo Kante.
Yule wao anaitwaje?
Sijui Conte, sijui Conte, sijui Conte, si ndo nani sijui. Yule Alassane Maodo Kante. Umeelewa be?
Midfield ya mpira inahamisha mpira uwanja mzima tena bila pressure. Akichukua anapiga mipira mirefu, ikifika kule inaenda kumkuta Morris Abraham, anaweka hapa na anapiga kibao. Yaani jana ilikuwa starehe tu. Anaona wewe ndio umeona. Na jana walileta waganga kama watano hivi waje kuzuia magoli yetu. Waganga kama watano. Na tunawapa taarifa waganga wao wasiwalete pale uwanjani. Kuna mtu familia yake itapoteza mzazi.
Waleta waganga.
Kama yani tumewatoa kama watano. Wana vitu vikubwa, wana sanda, wana mailizi, wana mapembe, wauliza, oh, mimi ni mtu mwana tawi fulani la nyuma mwiko, si nimetuma na tawi fulani. Mambo gani mnafanya? Si mmesajili na nyinyi si bora? Twende tukacheze uwanjani, kila mtu ashinde mechi zake. Lakini waambie wana Simba waamke. Hawa jamaa wanatufuata kila hatua. Sasa na sisi kila hatua kabla wao hawajakanyaga sisi tuwe pale ile sehemu tushakanyaga. Waache ushamba, mpira huko vile, mpira unachezwa kwenye pichi. Tumeona wale waliowaelekeza juzi. Vyumbani hawajaingia, wamepaka madawa katika milingoti, wamefukia dawa nyuma goli, lakini mwisho wa siku kafuzu nani? Sikaenda Simba kafuzu watu wanaofuata. Kwa hiyo sisi tuwaambie sisi ni klabu ya mpira. Waache ushamba wa kizamani, hauna faida yoyote katika mpira.
Tunaingia kwenye FIFA break hivi sasa. Ligi inasimama kwa muda na tukirejea siku ya tarehe 17 kutakuwa kuna mchezo wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Nsingizini. Klabu wanasema imesinzia. Labda unawaambia nini mashabiki wa Simba katika kipindi hiki ambacho tunaingia katika FIFA break, tutakaporejea kwenye msimu wa mashindano kwa maana ya CAF na ligi kuu soka Tanzania bara?
Klabu yetu inahitaji support ya mashabiki. Inahitaji support ya mashabiki kwa asilimia kubwa. Na nimemsikia siku ile baada ya ile mechi yetu ya juzi kumalizika na Botswana, CEO wa klabu yetu Bi Zubeda Sakuru alizungumza, ameona umuhimu wa mashabiki. Kwa hiyo mashabiki wana umuhimu wake. Tukifanyikiwa kufuzu hatua hii kwenda hatua nyingine, tutakuwa na mechi za makundi za nyumbani na ugenini. Tusapoti timu yetu, tuache mambo ya kutupatupa mavitu uwanjani, kufanya vitu vya ovyo, tuache. Mashabiki bora tukamate katika ushabiki bora, tuwe bora kweli. Lakini sio kuna watu wanafanya vitu vya ovyo. Nadhani kila city na city, kila city na city, kila mtu akikaa na mtu, kila mtu amlinde mtu alokaa naye karibu. Kama unamuona mwenzio hata anarusha kidude cha ncha cha kitu chochote, basi naomba mchukulie hatua ili tuweze kulindana, twende uwanjani. Leo sio jambo jema mashabiki wa Simba baada ya kwenda uwanjani tuangalia mipira katika mabanda umiza. Hiyo sio kitu sahihi. Kwa hiyo kwanza tunaikosesha klabu yetu mapato, lakini la pili na sio wenyewe tunakosa raha. Kama jana tumeona mpira dakika 90 tukiwa tunaushuhudia. Sasa leo inakuja kuonekana tena kama uwanjani hatuendi, mara Coco Beach, mara Mwembe Yanga, mara Mabanda Umiza, inakuwa sio kitu kizuri, na klabu yetu ni kubwa. Kwa hiyo kila mwana Simba amlinde mwana Simba mwenzie katika kuhakikisha analinda usalama klabu yetu, lakini kuhakikisha mtu yote asije kurusha kitu chochote uwanjani. Yes.
Shukrani sana Shabani, na imani watakuwa wamekusikia. Muda mwingine tutakuja kuzungumza kadri ya mambo yatakavyokuwa yakijiri yanayohusisha haswa na klabu yako ya Simba Sports Club.
Nashukuru sana. Simba nguvu moja.
Asante sana.